Kingine, nasikitishwa na baadhi ya viongozi ambao mwanzo wakati swala hili linaibuka waligeuka bubu, lakini mwisho wa siku wanataka kupotosha umma. Wengine walikuwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Nimemsikia Mama Kabaka, kiongozi wa UWT, ambaye hakuwahi kuijua UWT, alijua akiwa bungeni. Ni mwalimu, alishindwa kupaza sauti zake kama mwalimu kutetea wafanyakazi. Alikuwa waziri wa kazi, ajira na vijana. Nakumbuka bunge lililopita tulimfurusha bungeni na mswada wake batili wa kunyonga haki za wafanyakazi, na ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kushitakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu waliotekeleza miradi isiyolipa katika taifa letu. Na namwachia hapo kwa sababu naona anazeeka vibaya, sina haja ya kumuongelea leo.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.